Kwani basi kukata tamaa? Hakuna jitihada zozote unazoweza kuzifanya kwenye maisha ambazo hazitakupa matokeo. Narudia, hakuna jitihada zozote ambazo utazifanya kwenye maisha ambazo hazitakupa matokeo. Kila jitihada unayoifanya inakupa asilimia kadhaa za matokeo. So kuto kukata tamaa na kuendelea kupambania mambo yako, kuendelea kupambania maono yako, kuendelea kupambania ndoto yako, kuna kufanya wewe uyasogelee mafanikio kuliko kukata tamaa. Mara zote unapokuwa unapambana na maono yako, unapigania ndoto zako, hata kama ni ndoto uliiota au ni maono uliyaona kwamba nataka kufika kule, lakini njia inakuwa ngumu, usikate tamaa, kwa sababu kila hatua ya pambano unayoifanya inakusogeza karibu na mafanikio yako. So kuacha kupambana maana yake umeacha kusogelea mafanikio. Don't give up, hata kama mambo ni magumu kiasi gani, usikate tamaa. Wakati mwingine mafanikio ya mtu hayahitaji miaka mingi, yanahitaji moment. Lakini hii moment itakuja kwa sababu hukuwahi kukata tamaa. Unielewe vizuri sana. Kuna watu wamepambana na maisha sana, wamepambana mno, wamefanya kila namna angalau wafikie level fulani ya maisha, lakini kama kila kitu kimeshindikana, amepambana, imefika point ni kama anaona hamna na kuelekea, amekata tamaa. Brother, naomba nikwambie, hata hapo ulipofika muda huu ukiwa umekata tamaa, ni kwa sababu kuna mapambano uliyafanyaga, hajakufikisha kwenye kule unakopataka, lakini yamekuacha hapo ulipo leo. So ukiendelea kupambana hautakuwa hapo, unasogea. Don't give up. Usikate tamaa. Hatua moja ya mapambano inakusogeza kwenye hatua nyingine ya mafanikio. Hatua moja katika mapambano haikuachi hapo hapo, inakusogeza kwenye hatua nyingine ya mafanikio. Mungu ana tabia ya kuwasaidia wale wanaopiga hatua. Mungu hawasaidii wale wanaotulia sehemu moja, yani amekaa anasubiria. Mungu anataka mtu ambaye anapambana, anapigania anachokiamini, anasogea. Mungu anamsogeza karibu na ukuu. Usikate tamaa. Ni kweli kuna wakati vitu vinagoma, malengo ulionayo, umri ulionao, sehemu uliopo haviendani. Umri umeenda, njia unayotaka kutumia ni kama imefika mwisho. Brother, don't give up. Inahitaji moment kidogo tu. Muujiza huu hapa. Mama wa Arusha huyu hapa ana kanisa lake la shirika watu 10, hana hilo la lile. Mama anasali, ni kiongozi, ana watu 10 kanisani kwenye kanisa la Turubai. Yuko njiani anatokea kanisani, anakutana na mwizi, anapigwa. Mama ameokoka, mwizi anatakiwa kuuawa. Mlokole huyu hapa, mzayoni huyu hapa. Mama anasemaje? Huyu kijana hawezi kufa. Hata kama amefanya dhambi, hata kama ni mwizi, ana nafasi ya kuishi, msimuue. Mama amefanya hivyo akiwa anajua kesho yake itakuwaje? Never. Never. Mama ameokoka, ametokea kanisani, anamtetea dogo ambaye anatakiwa kuuawa, anamtetea, inaishia pale. Mama hana ile wala lile, anajua amemaliza kazi yake kama mtumishi wa Mungu, ametetea uhai wa mtu, ameenda amelala. Habari kaenea nchi nzima. Cheki. Jambo dogo tu la kumtetea mwizi likabadilisha maisha yake. Ghafla mama anaenda tawi lote la benki, nataka niongee na manager, mbunge wanaongea, mara wananchi wa kawaida wanatuma sadaka, mara ghafla media zinamhoji. Ghafla juzi nimesikia kuna watu wameenda wamemwahidi kumpa gari, ameshapeleka gari tayari. Imagine angekata tamaa na kusema hivi, basi haya muweni. Lakini mama anasema hawezi kufa, msimuue. Mama anaweza kupigana? Hawezi kupigana. Mama ana silaha? Hana silaha. Lakini alisema msimu. Mama unasema kwa sababu je kuibiwa wewe? Anasema hapana, hafi. Anaweza kutubu akaishi. Nafasi ya mwisho, anasema nafasi ya mwisho ni kumkiri Yesu pekee. Maadamu anaishi anaweza kubadilika. Mungu anaweza kumsaidia huyo akawa mtu wa maana. Mama anapambania, anajua anaokoa nafsi ya mtu. Kumbe ndio muda wake ambao Mungu amekusudia kwamba ulisubiria miaka mingi ujengewe kanisa na uendeshe gari. Ndani ya jaribu dogo tu baraka hii hapa. Waza wewe asubuhi unaamka huna pa kwenda, unasema sasa nitaenda wapi? Ngoja tu nilale. Unajichelewesha. Mguu wa kutoka sasa na mdoo na mguu unaotulia nyumbani. Toka, nenda kapambane, hujui utakutana na nini. Mama angesema sina nauli, siendi kanisani, angepishana muujiza wake. Wewe unaona watu wanagombana hapo, wanasema siingilii, havinihusu. Mama angesema havinihusu, angekuwa na gari leo, angejulikana Tanzania, baraka angezipata. Sasa brother, ukitokea sehemu yoyote kuna giza, kwa nuru. Yule kijana mauti haya hapa anayaona, pikipiki inateketea. Kama yani najaribu kuwaza ningekuwa mimi ndio kijana. Sala yake ilikuwa ni moja tu. Eh Bwana, uipokee roho yangu. Eh Bwana, uipokee roho yangu. Kwa sababu naona mauti haya hapa. Mama anatokea au kama Yohana Mbatizaji anasema hapana, hawezi kufa.
Mama anapambana kweli kweli, anasema siogopi kuchafuka, siogopi. Analetea uhai wa mtu. Mungu anasema hiki ndio kipimo kilichokuwa kimesalia. Dhambi umeshinda. Dhambi tu mama umeshinda. Uvumilivu, unatembea kilomita kadhaa kwenda kanisani na kurudi, umeshinda. Hiki unaweza kujitosa namna hii kwenye hali ngumu namna hii, ukawa sauti ya uhai tena kwa mtu ambaye anatakiwa kufa. Mama amejitosa. Leo hii maisha hayawezi kuwa yale tena, yamebadilika kabisa na hawezi kurudi chini milele. Brother, brother, moment, usikate tamaa, pambana. Hujui lini nafunguka, hujui. Mimi nawaambiaga hapa, nilikuwa nafundisha na post mafundisho, hamna like, hamna chochote. Brother, sikukata tamaa, na post tu. Pambania unachokiamini. Ni biashara yako ipambanie, sawa? Ni fani yako ipambanie. Don't quit, usikate tamaa. Fight for your dreams, fight for your visions. We live once and we die once. Kufa ukiwa unapambana, lakini usikate tamaa.